Hey. Hey. Hata kwa matanga huwa kunachekwa saa zingine, eh? Hey. Before tuendelee hapo pengine guys, eh? I hope mko sawa. I hope mnaendelea vizuri kabisa. Thank you so much. Thank you so much for the greatness. Hmm? You have people. Nyinyi ni watu wa maana tu kabisa. Nashukuru kabisa guys, eh. Kama wewe ni mgeni guys, huja subscribe kwa YouTube, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured YouTube channel hapo hivyo. Na tukisonga na Rieng, tukiendelea kusikiliza mambo ambayo yako. Hmm? Aki nyinyi mmefanya nimecheka, nimecheka yangu yote kabisa kabisa kabisa. Eh? Ndolo, hmm? Senior Dave. Apostle Joshua, DJ Fred, Dante. Saa zingine mnafanya mtu anacheka kabisa mpaka anavunjika mbavu. Hmm? But mnafanya kazi mzuri kabisa. Mnafanya, you are doing a very great job, eh? Despite to misunderstanding kidogo kidogo yenye iko katikati yenu, mnafanya kazi mzuri tu kabisa kabisa. Na Mungu azidi kuwaongoza na Mungu azidi kuwapigania tu kabisa katika hiyo utumishi yenye mko nayo saizi na katika hiyo sehemu yenye mko, kwa sababu ni kazi ngumu kabisa. Kazi ya waganga si rahisi. Kazi ya waganga si rahisi. Na before nifike hapo, before tuzungumza kitu kingine. Dante na Senior Dave. Nyinyi hamna vichwa vizuri nyinyi. Mnasema ati uchawi ya Ndolo imetoka na mafi. Ati, ama uchawi imetoka na mafi. Yaani mnasema Ndolo ananuka mafi. Hmm? Na Ndolo kama alikunia, hiyo mafi ilitokea wapi? Kwani hana underwear? Unajua ukiwa na underwear inakwamanga kwa underwear ndani. Lakini sasa ati mnasema Ndolo ameombewa mpaka mafi ikatoka. Na imetoka na uchawi hiyo mafi. Na kwani vile alikunia ilitoka kwa trouser direct ikaenda kama imeanguka chini. Eh? Hamuoni hiyo ni msitu bwana, mtu mwingine anaweza kuwa ameachilia mafi pale amekunia pale. Mnasema ni Ndolo bwana, Ndolo hajakunia. Mmenifanya nimeisha kwa kicheko tu kabisa nyinyi. Otherwise umefanya kazi mzuri tu kabisa. Eh? Mambo na midomo muachane nayo. Mambo na midomo nataka niwaambie kitu moja, muachane nayo. Jueni mission yenu kuenda pale ni gani? What is your mission? Umeenda pale kwa sababu ya kutafuta Mama Senior Dave. Na pale penye mmeenda mmepatana na waganga. Na pale penye mmeenda mmepatana na wafanyikazi wa waganga. Hmm? So mission yenu ni kudeal na hawa waganga, mama DJ Fred apatikane. Don't entertain anything that comes in front of you. Usijaribu kuentertain kitu yote inakuja mbele yako. Kitu ya kwanza, mganga si mtu wa kuentertain. Cause mission yake si mzuri kwako. Hana mission mzuri. Mganga si mtu wa kuentertain hata kidogo. Kitu ya kwanza, Senior Dave, you know very well. Violation huwa zinakujanga. So cheza chini kwa YouTube yako na uambie Dante mambo kama hii ikitokea mulika kando. Hiyo ndio kitu nataka kukwambia. But hiki kuja ni mambo ingine na uache kusema sema ati oh, sijui Ndolo ameua, sijui amefanya nini. Usitamke mambo kama hiyo kwa sauti. Kama ni mission, fanyeni mission. Mambo na kutamka wachana nayo. Hmm? Na ile kitu nasema ya kwamba ama najaribu kumaanisha ni ya kwamba wakati kuna vitu kama hizo unaona kama kutakuwa na violations hivyo, ambia Dante amulika kamera kando. Nyinyi ongeeni huko lakini kamera imulika kando. Lakini msi entertain mtu ambaye anaitwa mchawi mrogi hata kidogo. Don't entertain that person. Msimu entertain kwa sababu chenye anafanya hajamhurumia pia nyinyi. Hajamhurumia. Kama angekuwa amemhurumia mama ya DJ Fred angekuwa pale. Lakini hajamhurumia, anafanya kwa favor ya wale ambao wako huko. Si favor yenu. Kwa sababu nyinyi mnatumikia Mungu aliye hai. Na ndio sababu mkaenda pale na pia mkakuwa na Apostle Joshua mkiwa katika sehemu ile. So, don't entertain mganga, mchawi, Senior Dave. Ndio, watu wanasema unaongea sana. Watu wanasema uko na kiherehere. Cheza chini kama wewe. Vitu kama hizi hatutaki entertainment. Kama kuna mahali panatakikana huyu mtu aombewe, aombewe. Na Mkuwe kitu kimoja nyinyi wote. Mnajua vizuri sana wakati kama huu ndio kuna kuanga na spirit of confusion. Na ni kitu mbaya sana, spirit ya confusion inakuanga ni mbaya kabisa. Wakati kama huu ndio inakujanga. Ndio sababu mnaenda kufanya kitu kunakuwa na confusion. Kunakuwa na confusion, kunakuwa na confusion. Eh? That is when that spirit start roaring, eh? Ikianza kunguruma, inafaa na nyinyi mraise maombi yenu juu kabisa. Muombe kabisa. Wakati spirit kama hiyo imekuja. Inafaa pia maombi yenu ikuwe iko juu kabisa. Cause whenever blame game ikiingia hapa katikati, hapo ndio sasa mganga anachukuanga nafasi yake. Shetani anachukua nafasi yake. Anajua kwamba sasa hawa nimeanza kuwatandika vita. Nimeanza kuwatandika vita. Nimeanza kuwatandika vita. Eh? Kuweni serious on what you are doing. Hiyo mission si rahisi. Ni mission ngumu kabisa. Ni mission ngumu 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 kabisa. Inafaa mjue hivyo. Ndolo, Senior Dave, mwache mambo na kuletana juu. Hatutaki kusikia mambo na kuletana juu. Nataka mjue nyinyi mko kitu kimoja. Mumeenda kwa mission ya DCI Fred na Mama DCI Fred na waganga wenye wako katika ile sehemu. Joshua, thank you so much for the great job you are doing. Mungu akubariki sana. Unafanya kazi mzuri kabisa. Endelea kushikilia hawa watu. Maombi ikuwe kwa wingi. Kaa kila wakati ukiwakumbusha kwamba prayer is the only key. Kila wakati unawakumbusha prayer is the only key. Na mambo itakuwa sawa. Naamini ya kwamba kila kitu itakuwa shwari tu kabisa. Na itakuwa mzuri kabisa kabisa. Because those people wenye wako hapo, they are now depending on you people. Familia ya DCI Fred wanawaangalia nyinyi. Nyinyi ndio mmetazamiwa kabisa hapo. Huyu jamaa mwenye mmeshika huyu jamaa kwanza inafaa kwanza mjue. Huyu jamaa, interrogate that person kabisa kabisa kabisa. Msimwache nyuma. Interrogate huyo mtu kabisa, DCI Fred na huyu Nyaga. Afande Nyaga pia wewe unafanya kazi mzuri sana, nilikuwa nimekusahau. Thank you so much. You are my friend, Afande Nyaga. Nilikutana na wewe, you are a very good guy. Mungu akubariki sana kwa kazi mzuri ambayo unafanya. Despite you being an askari, pia wewe unapenda Mungu sana, unafanya kazi ya Mungu. Mungu akubariki tu kabisa kabisa. Huyu jamaa muinterrogate huyu jamaa kabisa mpaka aweze kusema hawa watu wengine wote na muweze kufikia hawa watu wengine wote, kwa sababu they are all doing one thing. Na hawa wote ni maagent. Hawa wote ni maagent, ni maagent, ni maagent. They are working as one. Na mjue hawa ni waganga. The Senior Dave team, mjue hawa ni waganga. Mumeenda pale ili mkomboe kijiji, Mama DCI Fred apatikane na muokoe familia ya kina DCI Fred. Juu kama nyinyi mnatumikia Mungu, I mean, nyinyi ambao mnatumikia Mungu mko na nguvu nyingi zaidi kuliko hao waganga wenye wako katika hiyo kijiji. Ndio sababu mnaona mnakamata anatii, mkikamata anatii. Nguvu za giza hazina uwezo na mamlaka yote katika kingdom ya Mwenyezi Mungu. Na nyinyi mkiwa pale, nyinyi ni marepresentative wa Mungu, mnafanya kazi kwa niaba ya Mungu, na lolote ambalo mnalitaja pale, Mungu analisikia na analitenda. So do what you are doing wholeheartedly, na kwa kumaanisha na kuzidi kuomba Mungu awazidi kuongoze. Sisi tunawaombea tu kabisa, kila kitu itakuwa shwari na kila kitu itakuwa fine. Thank you kabisa kabisa. Na nataka kuambia kitu kimoja. DCI Fred, you know very well that wewe ni adui wa hawa watu. Wewe ni adui wa hawa watu. Na hawa watu they can do anything to make sure that wameweza kuwa destroy msipokuwa makini. Hizi magari zenye mmekuja nazo mkaziweka kwenye hiyo familia, hamjaziweka kwa familia ya marafiki, mmeziweka kwa familia ya maadui. So you should know that hizi magari ziko kwa maadui, na hawa maadui wanajua ama wanafikiria, wengi wao wanafikiria kwamba hizi magari ni zako DCI Fred. Kwanza ile ya red, yes, Senior Dave, wanafikiria ni yako wewe DCI Fred. Sasa wanaona udosi yote uko nayo. They are fighting you because ya wivu ambayo wako nayo. Wanaona wewe sasa umewashinda katika hiyo kijiji. That's why they are fighting you. Na watafanya kila kitu yoyote. Mimi hata kama ningeulizwa hiyo magari ingewezekana, singetaka ikae kwa hiyo familia.
Ingekaa kwa nearest police station yenye iko karibu karibu. Hiyo magari ingekaa kwa police station yenye iko karibu. Because these people wanaweza fanya kitu yote, hata wanaweza fungua mpaka bonnet ya hiyo gari, waweke chumvi kwa engine. Wanaweza mwekea chumvi pale kwa engine. Ama mchanga iwekwe pale kwa engine. What will you do? Because these people wako na wivu, si watu wazuri, ni watu wa kuharibu. So nyinyi mkiwa pale, mjue ya kwamba mko kwa territory ya waganga, mko kwa territory ya warogi, ya maadui zenu. So ukiwa kwa territory ya maadui, what are you supposed to do? Ukiwa kwa territory ya waganga kama hawa, what are you supposed to do? Inafaa uonyeshe meno? Inafaa ucheze na wao? Those are bad people. Fight these people to the end. Ukiwa katika territory ya waganga, hapo si mahali pa kucheza. Ni wewe na Mungu. Mupelekane kitu kimoja. Mupelekane na Mungu kitu kimoja. Ambia Mungu akutendee, naye Mungu apate kukua katikati yako napozidi kumwamini. Na kila kitu itakuwa shwari. Cause hawa watu wote, hawa watu wa kina DCI Fred, wachana sasa, si familia ya DCI Fred. Hawa watu wengine maangozi wake, hao watu wengine, hawa makuzo wake hawa. Those people are not good bwana. Hawa watu si wazuri. Hawa watu wote ni wauaji, hawa watu ni waganga, hawa watu ni warogi wote. Wameshikana, wamekuwa kitu kimoja. Msiwaonyeshe meno hata kidogo. Kama ni vita ikuwe ni vita, watandike. Vita ya kiroho ifaitiwe kabisa. Wacha hivyo, Ndolo nilikuwa nasikia akisema ati amenyonga, amenyonga. Na Ndolo wewe unakuanga saa zingine unakuanga mtu mwingine funny sana wewe. Eh? Hatujaua, umenyonga tu. Ndolo amenyonga, amenyonga tu hajaua. No wonder ulikuwa unasema pale mkiwa na Dante. Ati unasikia tu kuua mtu. Yaani hawa waganga, hawa waganga. Wewe kweli, Ndolo wewe nimeona kweli wewe si mtu mwenye uko na uoga hata kidogo. But umefanya kazi mzuri. Umefanya kazi mzuri, endelee kushikiliana hivyo. Na najua kwamba at last mambo itakuwa mzuri, mambo itakuwa fine, kila kitu ita work kwa njia ambayo inafaa. Because unity is strength. Hiyo ndio kitu inafaa tujue. Unity is strength. Wakati mnapokuja pamoja, mambo makubwa huwa yanafanyika. Watu wanaenda mbali wakiwa pamoja. Na wana achieve mambo mengi wakiwa pamoja. So I believe that all this shall come to pass. Mama DCI Fred atapatikana. It's just a matter of time, kila kitu kitakuwa shwari na Mungu atazidi kukua pamoja nasi katika kila jambo ambalo linafanyika katika mahali pale. Nimeona mpaka watoto bwana wanapitia katika hali ngumu pale kabisa. Wamama pale hata usingizi huwezi pata usingizi. Wacheni nikwambie kitu moja. Unajua urogi si kitu ya kuchukulia hivi hivi. Urogi na waganga si watu wa kuchukulia hivi hivi. Wako na nguvu zao. Wako na nguvu zao. They have their powers. Haiwezi kushinda Mungu, but they have their powers. Na ukicheza na wao hivi hivi, ndio sababu mnaona hizi vitu zinafanyika fanyika. Senior Dave anakula tu nyasi nyasi hapo hivyo. Mnaona kina Ndolo hapo hivyo amepelekwa pelekwa mbio pia na hao hizo nguvu za waganga hapo kidogo, but prayers huwa inashinda hiyo yote. Juu mmeona wakati Ndolo amepigwa na hizo mani kidogo akaanguka pale chini. Apostle Joshua amekuja akamuombea. Hiyo uganga ikatoka. Ndio yenye Senior Dave alikuwa anasema ati imetoka na mafi wakiwa na Dante. Ati hiyo uganga imetoka na mafi. Hey, yani mpaka mnaambia Ndolo aende aoge, ati ananuka tu mafi. Amejikunia. You people are not serious bana. You people are not serious. Eh? Ndolo aende aoge, ananuka tu mafi. So nilikuwa naambia uganga si kitu ya kuchezea. You must be strong enough in faith na kuzidi kuomba sana Mungu akuwe pamoja na wewe, kwa sababu hiyo ndio njia kamili na njia ya kweli ambayo unaweza tumia kushinda waganga. Ya kwamba mnapoomba kwa kushikana, kwa kumaanisha, wao waganga wanakuja kwa njia moja, Lakini unapopitisha maombi wanatoroka kwa njia saba. Mungu anawatorosha na kuwapiga vita, wanaenda kwa njia saba, kwa sababu hawana uwezo na hawana nguvu, hawana nguvu hata kidogo. So hii inataka maombi, kushirikiana, kukua kitu kimoja, kwa sababu confusion ikikuja katikati inakuanga shetani anaonanga ni kama amewin. Anatafuta maajenti wengine wanakuwa sasa wanaendelea kupanda panda, but the moment mmeshikana mkakuwa kitu kimoja, imani zenu zikapelekana, shetani anashindwa kwa njia zote katika jina la Yesu Kristo. Na naamini ya kwamba mambo yote itakuwa sawa, Mungu atazidi kutengeneza njia. Hakuna lolote ambalo linashindanga Mungu, hata liwe linakaa namna gani, hata liwe jiwe linakaa namna gani, hakuna lenye linashinda Mungu. Kila kitu kitakuwa shwari. Mungu awabariki tu kabisa, kwa sababu naamini ya kwamba yeye ndiye mweza wa kila kitu na anafunguanga njia kwa watu wote ambao, wale wote ambao wanamwamini katika jina la Yesu Kristo. So nyinyi wote kuanzia Dante, Senior Dave, Apostle Joshua, Pastor Nyaga, DC Fred na Ndolo, Mungu awafunike kwa damu ya mwanaye Yesu Kristo iliyomweka msalabani, na hakikisha ya kwamba you are safe when doing his work. Nyinyi mko safe chini ya mabawa zake katika jina la Yesu Kristo. Na nyinyi mkiwa mmeenda pale kama representative wake Mungu, naamini ya kwamba kazi ambayo Mungu amewapeleka pale itakamilika katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu hakuna linaloshinda Mungu, liwe linakaa namna gani, liwe linakaa namna gani. Zidi kumwamini na Mungu atatenda makubwa kabisa kabisa kabisa. Na mjue ya kwamba mko kwa territory ya waganga. Ndio sababu mnaona mpaka ile wivu, mpaka ile wivu. Mganga anakuanga mtu mwingine mbaya sana. Warogi hawakwangi watu wazuri, ni wivu wako nayo wengine, si wengine, ni wivu wako nayo. Mambo yao yote ni mabaya, hakuna kitu mzuri chenye mganga anakuanga nacho na mrogi. These people are bad kabisa, ni watu wa kumaliza. Na ndio sababu uliona mpaka gari ilitolewa mguu. Waliangalia wakajua mko kwa nyumba nyinyi wote, wakafanya wanataka tu kuharibu, wakatoa mpaka gari mguu, kwanza kuigonga gonga. Ni kuharibu, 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 kuharibu. That's why inawaambia kwamba nyinyi hamko pale, hamko mahali pazuri, mko kwa waganga ndani, mko kwa watu wabaya kabisa ndani. Nyinyi pale ndio mnajua chenye mnafanya. Do what is right, muweze kupiga hawa watu vita zao za kiroho, na Mungu azidi kufungua njia, kila kitu kikuwe shwari katika jina la Yesu Kristo. Na mafans, tafadhali, let's continue supporting these guys, these people. Tuwaombee tu kabisa, Mungu azidi kukua pamoja na wao, kuwatendea makubwa. Tusiwache kuomba, tushirikiane pamoja na Mungu atatubariki na Mungu atatengeneza njia, because unity is strength. Na maombi yanakuanga mazuri na yanatengeneza njia. Kwa hivyo Mungu awabariki tu sana na Mungu awatendee makuu katika jina la Yesu Kristo. Na kama wewe ni mgeni haujasubscribe kwa YouTube channel, make sure you like, comment and subscribe to this YouTube channel, Dmk Favoured. Nawapenda sana na Mungu anawapenda zaidi. Asanteni sana.